Habari ya muda huu mfuatiliaji wa Success Path Network Each One Teach One. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana wakati mwingine tena. Nimekuja hapa kufahamishana juu ya kitabu ambacho nimepokea kwenye meza yangu leo hii, na kitabu kipya kabisa kinaitwa Fungate ya Milele, kimeandikwa na Bwana Hamis Kibwana Msumi. Sasa hiki ni kitabu ambacho kinaweza kuboresha mahusiano, ndoa, kukaa vizuri kabisa. Kitabu hiki kinafundisha elimu ya msingi ya uhusiano, mwongozo na mbinu za kuishi kwenye uhusiano bora kwa furaha, amani na upendo. Kitabu hiki cha Fungate ya Milele, mwandishi amebainisha changamoto mbalimbali zilizopo kwenye uhusiano na pia amedadavua kwa kina kabisa pamoja na kutoa mbinu na ushauri wa kukabiliana na changamoto hizo. Kitabu hiki pia kinalenga kuwasaidia wenza wengi kuepuka makosa wayafanyayo kwa kujua au bila kujua kwenye mahusiano, pamoja na kuwaepusha na sintofahamu au maumivu yanayoweza kujitokeza kwenye mahusiano yao. Kitabu hiki kinagusa maisha ya watu wa rika zote, kuanzia wale wanaofikiria kuingia kwenye ndoa au wale ambao tayari wako kwenye ndoa. Pia kitabu hiki ni nyenzo muhimu sana kwa wazazi na walezi ambao wanataka kuanzisha majadiliano na kutoa ushauri kwa vijana wao ambao wanatarajia kuanza au kuingia kwenye mahusiano. Nikikifungua ndani kidogo hapa kabla ya kwenda kwenye yaliyomo, kuna sehemu mwandishi ameandika fungate. Amefafanua fungate kwamba fungate au wengi huiita saba ni kipindi cha siku kadhaa mara tu baada ya harusi, ambapo bwana na bibi harusi hupata muda wa kutosha wa kupumzika wakiwa peke yao baada ya uchovu na pilikapilika za harusi na kutafakari mustakabali wa maisha yaliyo mbele yao. Kwa kawaida, fungate huanzia siku ya kwanza mara tu baada ya harusi mpaka siku ya saba, kutegemea na mila na desturi, uwezo wa kiuchumi wa wahusika, muda na nafasi iliyopo, na mara nyingi hufanyika eneo maalum, aidha nyumbani kwao au nje na mbali na makazi yao ya kudumu wanayotarajia kuishi pamoja. Hiki ni kipindi cha kupendeza na kukumbukwa sana kwa maharusi, kwani upendo, furaha na amani hutawala kati yao bila usumbufu au mwingiliano wowote. Na baada ya hapo, hurudi kwenye makazi yao na kuendelea na maisha yao ya kawaida ya ndoa. Lengo la kitabu hiki ni kuainisha changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwenye uhusiano na kutoa ufumbuzi wa changamoto hizo, ili hatimaye wenza waweze kuishi kama vile wanavyoishi kwenye fungate yao, kwa upendo, furaha na amani, na si kwa siku chache bali milele, kitu ambacho kinawezekana kabisa. Kwamba kila siku ya maisha yao wenza wanapaswa kuishi kwa upendo, furaha na amani. Hata pale inapotokea tofauti, basi ijulikane chanzo chake ni nini na ufumbuzi wake upatikane mara moja na maisha yao ya fungate ya milele yaendelee. Soma kwa makini kitabu hiki ili ufurahie uhusiano wako kwa kuishi na kupata fungate ya milele. Hiyo ndiyo maana ya fungate, amejaribu kufafanua kidogo. Sasa kwa leo tutaishia kwenye yaliyomo. Naomba nikugusie kidogo hapa, at least uelewe mustakabali wa kitabu hiki unakwenda vipi. Mosi, kuna maana ya uhusiano, athari za kukosekana uhusiano bora, jinsi ya kujenga uhusiano bora. Pili, taarifa sahihi kwenye uhusiano. Ndani yake kuna faida na umuhimu wa taarifa sahihi kwenye uhusiano. Ameongelea madhara ya kuficha taarifa muhimu kwa mwenza wako na jinsi ya kupata taarifa sahihi. Tatu, kuna nguvu ya matarajio kwenye uhusiano. Ameongelea maana ya matarajio, vigezo vya matarajio kwenye uhusiano, hoja muhimu za kuzingatia kuhusu matarajio. Sehemu ya nne, matendo yanayochochea na kukoleza upendo kwa mwenza. Sura ya tano anaongelea imani za msingi kwenye uhusiano. Ndani yake anaongelea imani za msingi ni nini, mifano hai ya imani za msingi. Anaongelea tufanyeje kukabiliana na tofauti za imani za msingi. Sura ya sita inaongelea tofauti za msingi kati ya wanaume na wanawake. Ndani yake anaongelea walivyo wanaume, anaongelea walivyo wanawake, jinsi tofauti za wenza zinavyoweza kujenga uhusiano bora. Sura ya saba inaitwa Hoja Tatu, Tete na Tata. Ndani yake ameongelea mawasiliano, kaongelea fedha, kaongelea unyumba. Sura ya nane kaongelea tabia za kukera kwenye uhusiano, ambao ndani yake kuna mifano ya tabia za kukera, wivu kwenye uhusiano, tabia ya kujenga, tabia ya kupiga wanawake kwenye uhusiano. Sura ya tisa, nafasi ya ndugu kwenye uhusiano. Ndani yake ameongelea faida ya uwepo wa ndugu kwenye uhusiano, changamoto za ndugu, jinsi ya kukabiliana na changamoto za ndugu. Sura ya 10, mbinu za kutatua changamoto kwenye uhusiano. Ndani yake ameongelea udhaifu wa wenza katika kutatua changamoto. Je, wewe ni mtu sahihi kwenye uhusiano? Pamoja na mbinu na jinsi ya kutatua changamoto. Na sura ya mwisho au sura ya 11 ameongelea maswali yaliyoulizwa mara kwa mara. Sasa hiyo ndio kwa uchache umepata kuelewa fungate ni nini, lakini kitabu kinaitwa Fungate ya Milele. Lengo haswa ni kuja kuboresha mahusiano yetu, kuja kuboresha ndoa zetu kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hata kwa wale wazazi ambao mna vijana ambao mnaona kwamba muda mchache ujao wanatarajia kuingia kwenye ndoa, Basi ni muhimu sana pia kununua kitabu hiki na kusoma, kwa sababu kitawafanya muweze kuwapatia mwongozo ulio sahihi kabisa. Kitabu kinapatikana kwa shilingi 20,000 tu. Ninakuwekea namba za simu kwenye description, namba ambazo unatakiwa kupiga tu simu na kuulizia kitabu, utakipata mara moja. Mpaka wakati mwingine tena, Success Path Network, each one teach one.